Bwana leo ameamua kumtolea uvivu moja kati ya watu, nafikiri ni mashabiki zake maybe wako huko mtandaoni. Sasa akawa amemzingua Gigi, na huyu jamaa watu kila wakimwangalia unaona mbona hawamuelewi elewi, yani design kama upande yupo kiumeni lakini kama kikeni yuko hivi. Sasa Gigi akawa ameposti picha ya huyo jamaa and then akashusha kichambo kizito sana, lakini pia kimezua gumzo, maswali mengi na hasira kutoka kwa followers wa Gigi baada ya Gigi kuweza kuposti hicho alichokiposti na kufunga comment. Sasa wadaku wa Instagram wakachukua ile point pamoja na post ya Gigi na kwenda kureposti, and then wakawa wameandika jinsi ambavyo hawajafurahishwa na Gigi kumposti mtu wa design ile ambaye haeleweki eleweki sexuality. So Gigi akawa ameandika waraka huu hapa kuelekea katika ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kwamba naomba ujumbe ukufikie kaka yangu, and then akamtag, na hiyo ndo ambayo imeleta balaa zaidi, kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa na followers wengi kwenye Instagram wanapofanya kitu either cha kumkosoa ama kumsema mtu and then akaweka tag, basi mara nyingi hiyo inakuwaga ni promotion na sio kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So na hii watu wakadhani kwamba inawezekana Gigi anampromote huyu jamaa. So akaendelea kwa kusema kwamba mimi ukitoa unavyoniona naongea na kila mtu, pia ni chizi na siogopi mtandao wala binadamu. Yani in short, nidhamu ya woga sina na nidhamu kama hata ni mwanaume wewe, sijui hata kama wewe ni mwanaume, chonde chonde. Mimi situkanwi na sijali wewe ni mzima wala mbovu, ukajifanyia mwanamke, sijui jike dume, mimi sifanyi ni mwanamke, mimi sijifanyi ni mwanamke, ila mimi ni mwanamke na nusu. Situkanwi wala siongelewi vibaya kwa watu wangu wa karibu. Unaitwa sijui, and then akamtagi tena hapo na akaendelea kwa kusema kwamba sijui choko, mimi sio vyote hivyo, ila acha shobo wewe, mimi sio mshamba na sijawahi kujaji watu, na wewe huwezi kuniambia ama huwezi kuniambia chizi kuliko Bobrisky, so ujizime data. We ni mubaba, utabaki kuwa mubaba, hivyo ndio unasema sasa, na huna cha kunifanya eti utanionyesha jeuri ya pesa wewe. Mimi sio mshamba wa mitandao ndugu, na sitishwi na shoga. Ukitaka yaishe huku ni bloki. Akamalizia kwa kusema kwamba afu nitaacha kukuchafua. Anasema nitaacha kukuchafua, yani we mwanaume unalazimisha tukuone mwanamke wa wapi huyu? And then akamaliza kwa kuandika temporary post, manake inafutwa. Sasa kutokana na huo waraka wa Gigi ambao amemdescribe huyu jamaa kama ni mtu ambaye jinsia yake haisomeki someki, and then akawa anamtagi, imeleta maswali, ikazua balaa kweli kweli kwamba kwa nini Gigi afanye hivyo? Je, hii sio promotion? Mimi nataka tupite moja kati ya account ya Instagram ya Udaku ambayo imeweza kulizungumzia ili suala la Gigi Money kumpost yule jamaa. Okay, so tukianza tu na mtu wenyewe ambaye alikuwa anachambwa na Gigi ndo huyo hapo, ni ladies and gentlemen ama ni lady and gentleman, it's okay. Sasa huyu dada hapa mwenye hii page ameweza kudescribe vya kutosha sana juu ya kitu ambacho Gigi amefanya, na amekidescribe kwa uelewa wake yeye, na ameandika huyu ndiye choko anayetukanwa na Gigi Mapesa. Nimeangalia ile posti kama ni promotion vile, maana kwa mdomo wa huyu si wa kumkalia kimya Gigi na kufunga account ili watu wamfollow. Watu maarufu wa Bongo ni vichefuchefu nyie. Nimestuka ndugu yangu Gigi, siposti utopolo wako uliouandika, na huyu chukuchuku ndio ndugu zangu wa mfollow. Hapana, umeboa. Na kama kutangaza madiva, si bora upaishe madiva wa kwenu, angalau wakikukuta baa basi watakununulia botro upate kujisnap na kujitikitoki. Kwa hiyo mwanadada ameweza kumpa la ukweli Gigi Money, ama sijui si la ukweli, I don't know, lakini ametoa mawazo yake, na hiyo ni opinion ambayo inatoka katika hii page ya Udaku, na kitu ambacho kinaendelea ndo hiko hapo. Lakini pia nimeona watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini watu wengi maarufu wanapenda kujihusisha na watu wa aina hii na wanakaliwa kimya. Lakini pia peji nyingine ambayo pia imeweza kuandika kuhusiana na hili swala ni hii.
Hapa ambapo huyu yeye amesema kwamba wasanii wetu wana njaa mpaka wanashindwa kusema na shida zao, wala hawana cha ugomvi wala nini. Gigi amelipwa na hili shoga ili alipe followers, na ndio maana amefungia comment ili tusimchambe. Semeni na shida zenu bwana, sio mpaka mnaposti upumbavu kisa umetumiwa kadola 100. So huyu jamaa hapa amejaribu kuelezea kinagaubaga kwamba inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Gigi amelipwa hela ili aweze kupromote page ya huyu jamaa, na ndio maana katika posti pale ameweza kuitagi mara mbili na then baadaye akaifuta ile posti kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba anachokifanya sio kitu kizuri. Na mpaka sasa hivi ukiingia kwenye page ya Gigi huwezi kuona huo ujumbe ama hiyo paragraph ambayo Gigi alikuwa ameiandika kwa ajili ya kumchamba huyu jamaa hapa, na badala yake ameifuta basi ili kuweza kutuliza hali ya hewa. Pengine alikuwa anatubipu unajua. Lakini za chini ya carpet za ndani sana zinadai kwamba Gigi na huyu jamaa wanafahamiana vizuri tu na huwa wanaongea, lakini hatujui sasa kama wanaongeleaga kupitia simu, mitandao ama wamekutana wapi. Lakini unaambiwa bwana hawa ni washikaji na hakuna ugomvi wowote, kwa sababu watu ambao wamewafollow wote wawili wanasema kwamba kwenye page ya huyu jamaa hakuna sehemu ambayo amemzungumzia Gigi vibaya, yani hakuna sehemu ambayo amemwataki Gigi kwa namna yoyote. Na Gigi ame mention kwenye paragraph yake kwamba jamaa anamwongelea vibaya kwa watu wake wa karibu. Sasa utajiuliza huu ukaribu umeanza lini mpaka huyu jamaa watu wake wa karibu wawe na ukaribu na Gigi, and then jamaa mseme Gigi, and then Gigi ya muume kwa sababu shabiki ameongea kitu. So hapo utagundua kama una akili nzuri, utagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya hao wawili. Wanajuana, na ndio maana huyu akizungumza kitu ambacho kinakuwa kinakwaza basi Gigi atareact. Lakini katika hii kesi hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa ama kimehappen ambacho kimemfanya Gigi aweze kureact, isipokuwa kuna promotion ambayo inafanywa hapo na sisi pia hatutaitag wala kumention username iwe ya Instagram ama sehemu yoyote ya huyu jamaa, kwa sababu pia tutakuwa tuna promote baadhi ya vitu ambavyo sio sawa na hata kama viko sawa hatujalipwa kufanya promotion guys, na hata kama tungelipwa sidhani kama tungekubaliana na hilo swala. Sasa maoni ya watu wengi wanaona kwamba umasikini na ukosefu wa pesa sijui ndio unafanya mtu aweze kukubali dili ya aina yoyote. Sasa wewe drop comment yako niambie unadhani kwa nini kuna mambo kama haya? Pengine sio Gigi, pengine kwa hili la Gigi hatuna uhakika, lakini kuna mambo ambayo ya design hii yanaendelea kutoka kwa mastaa wetu, wamekuwa wakipromote sana vitu vya design hii. Nataka uniambie kwamba unadhani nini ambacho kinasababisha? Ni kweli ukata na ukosefu wa pesa ndio ambao unasababisha mtu aweze kupokea pesa na kufanya chochote kile ambacho kitambidi? Na kama ni hivyo basi nini kifanyike hasa kwa ndugu zetu hawa wenye majina, kwa sababu wengine tunajua wanashindwa kufanya baadhi ya kazi ambazo zingewaingizia pesa nyingi kwa sababu ya kuona aibu. Mtu anakuta mimi ni superstar, alafu tena nianze sijui kuuza kitu fulani ama nianze kufanya kazi fulani wakati mimi najulikana, anaanza kuona aibu. Mwisho wa siku anajikuta yeye hafanyi kitu chochote cha kumuingizia hela akitegemea kwamba yeye ni superstar, na unakuta ustar wenyewe haulipi na kibongo bongo kweli. Ukiwa na jina bila kujishughulisha basi utasugua gaga kinoma noma. So guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.